Mkoa wetu ulikuwa na mahitaji ya mbegu za ufuta tani 13.481, na haya mahitaji kutoka kwenye halmashauri yetu ambazo ziko tano. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa hivi tunapoongea na yeye ni kwamba tumepata bahati ya halmashauri mbili tu ambazo ndio ambazo zimelipia kwa wakala wetu wa mbegu, ambazo wakala wa mbegu mpaka sasa hivi leo ninavyoongea sasa hivi wametuletea jumla ya kilo 5242, ambazo ni kama tani 5, ambazo ni kwa ajili ya halmashauri ya Mpimbwe pamoja na halmashauri ya Nsimbo, ambapo katika mchanganuo ukiangalia halmashauri ya Mpimbwe wao ni tani 3 ambayo ni kilo 3000, lakini Nsimbo ni tani 2.2. Kwa hiyo tunatarajia baada ya siku mbili tatu halmashauri zingine zitaweza kulipia ili wakala wa mbegu atuletee mbegu zilizosalia ili zifikie tani 13.481.
Na kwa kweli tunafarijika sana kwa tunafanya na viongozi wa serikali kuona wanatutambua vizuri kuwa tuweze kuleta mbegu zetu ili ziweze kumfikia mwananchi wa chini. Kufuatana na oda hapo tulipokuja mara ya kwanza katika mazungumzo yetu ya awali tulikubaliana kuwa tupite katika halmashauri zote ili tuweze kupata oda ya ufuta. Na kweli tulipita halmashauri zote tukapata oda ya ufuta, lakini mpaka sasa wamelipia halmashauri mbili tu ambao ni Nsimbo na Mpimbwe ambao mbegu zao tumezileta. Kwa tumeleta aina mbili za mbegu za ufuta. Tumeleta ufuta aina ya Lindi 02 pamoja na ufuta aina ya ziada. Lakini mbali ya hivyo, ili mwananchi mwingine aweze kupata hata mbegu zingine za mahindi, pia tumemletea wakala wetu mmoja hapa, huyu Matamba tu, tumeweza kuleta mbegu za mahindi ambayo ni Stuka M1 kama unaiona hii hapa. Pia tumemletea na mbegu ya alizeti ya aina ya Rekodi ambazo zimeboreshwa. Pia tumemletea na mbegu za maharage ambazo kwenye gari pale ambazo zileta. Pia tumeleta na mbegu za mahindi za Uyole Hybrid 6303. Sisi katika eneo la huku nasikia eneo la Mwese ndio zile mahindi huwa yanafanya vizuri. Sasa ni mahindi ya muda mrefu na yanahitaji mvua nyingi. So kwa kifupi, hii ndio mbegu ambazo tumezileta kwa sasa katika mkoa wa Katavi.
Kwa hiyo nishukuru pia kwa kutuletea hii Lindi 02 ambazo na tunauza kwa bei nafuu sana. Nadhani hii bei hii ni shilingi 6,000 kwa kilo, ambayo ni gharama nafuu sana. Ukienda maeneo mengine wanaiuza shilingi 10,000. Na mimi niseme tu kwamba hii maana yake ni kwamba ni inapendwa na hata wanunuzi. Wanunuzi wanapenda sana ufuta mweupe. Hawapendi ufuta ule ambao umepata unakuwa na uweusi mwingi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukiwa na ufuta mweupe biashara inakuwa nzuri zaidi ya ufuta. Lakini hata hii manake mbegu aina ya CCM manake ni alizeti, lakini ziada inaitwa. Hizi zote zinapatikana ndani ya mkoa wa Katavi, na niwapongeze halmashauri mbili, halmashauri ya Nsimbo na halmashauri ya Mpimbwe kwa kutekeleza maagizo yangu kwa wakati. Sasa nawataka wale halmashauri zingine, halmashauri ya Mlele, halmashauri ya Tanganyika, halmashauri ya Manispaa pamoja na halmashauri zingine, na hata Mpimbwe nao inabidi waongeze, kwa sababu tulikubaliana zaidi ya tani 5 wale Mpimbwe wanatakiwa walipie zaidi ya tani 5. Kwa hiyo nitoe wito kwa halmashauri zingine wahakikishe kwamba wanatekeleza agizo hilo haraka iwezekanavyo kabla ya kufika tarehe 15 mwezi ujao. Wao wameshaagiza mbegu zote zinazotakiwa hasa za ufuta, na kwa upande wa Tanganyika tunaongeza na mbegu ya alizeti, lazima waagize ili tuweze kupata. Kwa hiyo naamini baada ya kukamilisha mbegu hizi Katavi bado tutaendelea kuwa juu kwenye kilimo, kwa sababu tayari sisi kwenye kilimo tumeshika nafasi ya 4, lakini naamini kwa jinsi spidi ya kilimo inavyoendelea na uanzishwaji wa viwanda vikubwa unaoendelea, tutazalisha zaidi mazao ya chakula na biashara katika mkoa wetu wa Katavi. Mkoa wa Katavi ajenda kuu ni kilimo. Kilimo, ajenda ya pili ni masuala ya kwanza ni kilimo, lakini kuna madini, lakini pia kuna hatua nyingine ya kuna uchumi mwingine wa uvuvi, kwa hiyo na utalii. Kwa hiyo maanake hizo ndo sekta zetu muhimu sana katika mkoa wetu wa Katavi pamoja na biashara. Na niombe tu kwamba maduka ya hapa Mpanda endeleeni kuyafidi mbegu ili watu waweze wakanunua, na bei iwe hivi hivi, imezidi sana iwe shilingi, waongeze faida yao labda 500 ngapi, lakini isizidi sana wakashindwa kununua hizi mbegu. Na watu wengi wanapenda kulima zao la ufuta, alizeti pamoja na mahindi na kadhalika.
Kwa jina anaitwa Mohamed Ramadhani, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Nsimbo. Mimi naomba ni mshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa jinsi alivyoweza kutuunganisha kati ya sisi na ASA, lakini wote ndani ya mkoa kuhakikisha kwamba tunanunua mbegu ya ufuta kwa pamoja kama mkoa. Na halmashauri sasa imeamua kununua mbegu tani 2.2 na itagawa kwa wakulima bure.
Wala hata hawatotozwa hata shilingi. Tunachotaka tu ni kwamba wakulima sasa wazalishe mbegu ambayo ni nzuri na yenye uzao inaweza kustahimili magonjwa pamoja na hali ya hewa, tofauti na ile ambao walikuwa wanalima msimu uliopita.
Kwa hiyo hima yangu ni kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi watembelee mawakala wetu pale Mpanda, watapata mbegu kwa bei nafuu. Bei yetu ambayo tunaiuza hapa Mpanda ndio bei hiyo tunauza Mwanza, ndio bei hiyo tunauza Mbeya. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambao wakala wa mbegu za kilimo anawajali wanyonge, wananchi wa chini, ili waweze kupata mbegu kwa bei nafuu.